Na tupo stesheni na tumeketi na mzee Masatu hivi sasa kuyajadili yale yaliyojiri kule DRC, kuyajadili yale yaliyoendelea hapa nchini kwetu, lakini kubwa hasa ni kutoa pole, salamu zetu za pole kwa wahanga wote wa tukio ambalo limetokea siku ya Jumamosi tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka 2024. Tanzania tumepata janga la kuondokewa na wapendwa wetu, lakini kwa wale ambao ni majeruhi bado wanaendelea kupatiwa matibabu hospitali na taarifa zitaendelea kutoka, na kupitia ukurasa wetu wa Instagram utaendelea kupata updates tofauti tofauti kuhusiana na zoezi la uokoaji ambalo linaendelea hivi sasa Kariakoo. Bana mzee Masatu, Ijumaa tulizungumza ikawa ni furaha sana, ulikuwa umefurahi, lakini Jumamosi weekend haikuamka vizuri, majira ya saa 2 Tanzania ikapokea taarifa ambayo si njema na bado inaliza wengi mpaka hivi sasa. Pole kwa taarifa ambayo ilikufikia.
Na zinaumiza, lakini kikubwa nimpe pole Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi chetu Mama Samia. Tukio limetokea, yuko nje ya nchi kwenye mkutano wa kimataifa wa G20 nchini Brazil. Lakini mshukuru kwa dhati kabisa mtendaji mkuu wa serikali Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwa kusimamia kidete jambo la Kariakoo kuhusu lile jambo, amelisimamia kwa karibu na serikali ya mkoa na taifa kwa ujumla. Jambo lina huzuni sana. Jafet, jambo la Kariakoo lina huzuni sana, lakini pamoja na huzuni hiyo lina jambo moja kubwa sana, au lina mambo makuu mawili. Kwanza huzuni ya wale watu waliopata ule mtihani, lakini la pili ni lina mazingatio. Lina mazingatio kwamba hebu tutulize akili zetu wa Tanzania na kuona kwamba uwepo wa Mungu, kwamba Mungu ndiye anadhihirisha kwamba ndiye anayemiliki mauti yetu, ndiye anayemiliki uhai wetu, ndiye anayemiliki riziki zetu. Jambo limetokea Jumamosi, lakini mpaka leo watu bado wanatolewa hayo wakiwa chini ya andaki. Hii ina mazingatio makubwa kwamba ni somo kwamba Watanzania tukae karibu na Mwenyezi Mungu kwa muda wote, kwamba Mwenyezi Mungu tumtaje kwa wingi zaidi kuweza kutupa nusu inaweza kutokea.
Ni somo.
Hili ni fundisho, wakati mwingine Mungu anatufundisha kwa makusudi, kwa vitendo, kwa kuona kwamba jamani, Mungu yuko hai, anawaletea mtihani kama huu, lakini jambo anawaambia kwamba wenye akili zingatieni kwa kuangalia na kwa kuona kwa vitendo. Kwa hiyo tushukuru serikali inapambana, na kikubwa ndiyo mazingatio kwetu kukaa karibu na Mwenyezi Mungu. Lakini Jafet, mengine yaliyotokea ni wapongeza wachezaji wa timu ya taifa, wamepambana kadri ya uwezo wao, na haya yanatukumbusha.
Naam.
Mimi nijaribu kutulia sana, na mimi nitakuwa tofauti na Watanzania wengine. Kama hatutakufai kwenda 2025 AFCON, Morocco hizi lawama tazibeba.
Kwa nini?
Ndio tulipiga kelele timu hii kuanzia mapema, angetakiwa ichukue kuanzia mapema. Leo hasi tangu mchezo wa kwanza.
Toka mchezo wa kwanza
Leo Samatta ndani ya Kongo ni star mkubwa, Kongo nzima imesimama,
inamwimba
inatandika nguo, apati nguo za nguo na kanyaga. Lakini sisi hapa Tanzania tunamuona Samatta si lolote.
wa kazi gani?
Mimi nilisema Samatta hata angekuwa hana uwezo wa kucheza, lakini atakuwa awe ndani ya timu ya taifa, huenda akatoa neno moja wakazingatia wachezaji wadogo wadogo. Mfano amekwenda kukota Kongo, ni aibu. Brother, ni aibu. Kongo support anayoipata nani Samatta ndani ya Kongo tofauti na Tanzania. Lakini tuwashukuru na tuombe Mwenyezi Mungu. Mechi ni ngumu ya Guinea. Lakini mechi ni ngumu sana.
Na wamewafunga DR
Nimeiangalia mechi kwa ukaribu zaidi. Sana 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 ya Guinea na Kongo.
ya Guinea na Kongo. Sasa
Brother, wale watu wamebadilika tofauti tulivyocheza nao mara ya kwanza.
tunajiuliza tuliwafungaje?
Tuliwakuta kweli walikuwa na shida baada ya kuboresha kumleta jamaa kutoka Dortmund ile striker wao na kwenda kumbadilisha golikipa kutoka golikipa namba 1 kumleta golikipa namba 2 Kamara. Yaani wametengeneza timu, wameimarika. Kwa hiyo mechi ile haina excuse, yani inahitaji dua na sala kwa mipango mikubwa kuweza sisi kwenda. Ukiangalia mechi sisi ni pressure kwamba haina excuse ya ile zaidi ya kushinda. Kwa sababu lazima sisi tushinde tuweze kwenda na pointi 10. Zaidi ya hapo hatuwezi kwenda. Suluhu haitusaidii chochote.
Haisaidii.
Kinachotakiwa sisi ni ushindi tu. Unaelewa?
Sasa
Hatuna namna isipokuwa tuombe tu, tukae kwenye dua na sala.
TFF inajua watu wa mpira ndani ya nchi hii wapo, wawaendee watu wa Simba, waendee viongozi wa Yanga, wa namna gani wanaweza kushiriki katika jambo hili katika ushindi.
Lakini
Wale wanajua mashindano makubwa yakoje.
sawa, mnafahamu, lakini mmekuwa mkiona uwanja wa Benjamin Mkapa ni mgumu zaidi kwa Taifa Stars. Kwenye ile ambalo mnatarajia kupata alama tatu itakuwa ni rahisi, mzee Masatu?
Mimi ni rahisi sana. Kama ningekuwa mimi ndo Karia, ningewakabidhi watu wa Simba mechi moja.
Sasa kwa nini wakabidhi watu wa Simba bwana kwenye jambo la taifa?
Very good. Sio baya kwa sababu kama tuna qualify ni faida kwa taifa. Nazungumza namna hiyo kwa sababu Simba wanayo elimu kubwa kwa mashindano ya kimataifa. Viongozi wa Simba waambie tu jamani, kuanzia timu hii ni yenu, tupeni wasikilize.
Timu ya taifa wasikilize Simba sasa.
Viongozi wa Simba tu wako hapa watatu, sio wachezaji.
Viongozi. Viongozi.
Viongozi wa Simba, TFF waendee. Nyinyi mko siku nyingi kwenye mashindano makubwa yenye pressure namna hii, na tunaona taifa nyinyi mnafanyaje? Mnahimili. Hebu tupeni mawili matatu. Sio baya, hii ni vita ya taifa zima. Jafet kukufuata mimi kuomba shauri ni jambo ambalo lenye heri, sio baya, sio dhambi.
Sio dhambi.
Lakini nina imani Karia ni mtu wa mpira, Kidau mtu wa mpira, hili wanalijua na wao wana kiu, kwa sababu kila kiongozi anataka kuwa na mafanikio. Hili najua naweza kulifanya kwa wakati mmoja, naweza kuwasemea kumbe walishafanya mikakati yao, wanajua. Lakini hii mechi ni ngumu, haina excuse ya aina yoyote, ni sisi tupate alama tatu twende AFCON.
E bana, Simba Sports mechi za kirafiki zinaendelea mdogo mdogo. Tarehe 22 hapa si mbali wana mchezo dhidi ya Pamba. Tarehe 27 pia ni jirani wana mchezo wa shirikisho barani Afrika. Kwa huu mwendelezo ambao wamekuwa wakiufanya chini ya Mwalimu Fadlu Davids, unadhani Simba ina kiu ya kupata nini?
Kwanza unamkosea.
Genius Fadlu Davids.
Genius David Fadlu ni mwalimu aliyebobea na ana ndoto ya kufanikiwa kwa kutumia klabu ya Simba.
Unamwita genius.
Na ukiangalia kiutaalamu ndipo anapoona anakwenda kuonyesha ujiniazi wake. Mechi ya Simba na Pamba ameomba viongozi waiombe. Hiyo haijapangwa, wanaitaka.
Wameitaka.
Kwa hiyo wameiomba bodi, wameandikia barua bodi ya ligi kuiomba. Mwalimu anasema ni siku nyingi hatuwezi kukaa tu, tuna mechi kubwa tarehe 27.
27.
Ameomba KMC wamecheza juzi, na ameomba na Azam wanacheza nafikiri kesho kutwa kabla ya kuifikia Pamba.
Pamba.
Unanielewa? Kwa hiyo mwalimu anajaribu kutengeneza timu yake iwe katika kwenye imara. Wachezaji wanane wako timu ya taifa, waliobaki anaendelea kuwa nao. Kwa hiyo tukija kuungana tunapata kitu kimoja ambacho ni kwa timu inakuwa iko fiti mpaka tunajaribu kwenda kwenye nini? Kwenye mechi tunakwenda kuiendea ya shirikisho.
Hizi mechi za kadha wa kadha zinaongeza nini kwenye kikosi cha
Okay, zinaongeza energy kubwa ya stamina, pumzi, muunganiko, vitu vingi sana unapata kwamba bado wanabaki kwenye matumizi yao kwamba tuna mechi ziko mbele. Kwa hiyo mchezaji anakuwa na ile mentality kwamba sisi bado tuko kazini, hatuko katika mapumziko. Kumbe sisi akili yetu iko kwenye kazi bado. Kwa hiyo mapumziko sisi hatuna.
Hatuna.
Tuna jambo tunaliendea tarehe 20 ngapi? Tarehe 27. Nimshukuru Genius David Fadlu kwa kutuletea mikakati yake ambayo sisi inakwenda kutupa unafuu. Yaani hapo tukiangalia sisi tunakwenda kuona kwamba tunazidi kuimarika kila kukicha. Lakini kikubwa kabisa ndugu yangu, nimepata taarifa sahihi.
Zipi hizo tena mzee Masatu?
Ndugu yangu Mtitu,
Maana ulikula matusi juzi ukasema engineer anaweza aka
nisikiliza. Gamondi hana kosa lolote. Ninavyokwenda kuambia kuna baadhi ya watu wamekatika katika makundi makuu mawili. Kuna wengine wanamtaka Gamondi na kwanza kumuona engineer sasa anawasumbua wana Yanga. Blaza, Gamondi alikataa kwenda kwenye kikao tarehe 20 na tarehe ile mechi ya tarehe ngapi? Tarehe 10 na ngapi ya Azam.
Ya
Yanga alifunga goli moja.
tarehe 10 na ngapi? 10 na
Baada ya ile mechi walimwambia nenda kwenye kikao. Gamondi alimwambia engineer, nakuja kuzungumza nini mimi na wewe?
Gamondi.
Alimwambia
Hapo anaongea Kiingereza.
nakuja kuzungumza mimi na wewe kitu gani? Ripoti yangu niliwapeni mapema. Sihitaji forward, nahitaji defense. Defense yangu ina wachezaji watatu. Nikatoa sababu zangu nikawaeleza kila kitu. Hayo nieleza kwenye ripoti ndio yametokea leo. Kuna mchezaji ana kadi nyekundu, kuna mchezaji ana kadi tatu za njano, kuna mtu ana majeruhi, kabaki mtu mmoja Mwamnyeto peke yake. Mimi sikumhitaji Baleke, mimi sikumhitaji Chama, mimi sikumhitaji Dube. Tukaongea nini mimi na wewe? Tunakwenda kuongea mimi na nini na wewe?
Yaani huyo Gamondi anamwambia engineer.
Anamwambia engineer, mimi siwezi kuja, ripoti unayo nenda. Haya niliyokueleza ndio yaliyotokea, ndio majibu yake.
Hapo bila kujua yule ni
Gamondi sasa nani injinia mtoto mjini anakwenda kuona mimi nakwenda kunisanukia hili. Nafanyaje? Nikumtengenezea mpango wa kumuondoa. Lakini ukiangalia kwenye sifa za mwalimu wa Yanga mwenye mafanikio waliopita, Gamondi ana historia kubwa. Lakini ni ugomvi kati ya mwajiri wake
Na yeye mfanyakazi.
Na yeye mfanyakazi. Kwa hiyo injinia atawapeleka anapotaka kuwapeleka, tena nikizidi awafukuze watu wote.
Kwa hiyo utashi wa usajili ndio unaoiponza Young Africa.
Yanga ina beki tatu, ina beki tatu tu blaza. Kuna Mwamnyeto, kuna Baka, kuna Jobu. Nani mwingine? Niambie wewe sasa.
Si ndio akina Azizi pale inabidi waje wacheze pale vile.
Wapi? Quality ya mashindano hao wanaweza wale. Kuna wachezaji wa TNTN, ule mbadala sahihi hawana. Leo ndio naona mtoa Gaucho namba 6 unakwenda kumrudisha namba 4. Ikipigwa ndefu yuko mbele, watu wakijipasia wawili Imo.
Goli.
Na hakuna golikipa mbaya duniani kama Diarra. Diarra kikataa mechi line up akisha iona mbovu, anasusa, lakini kususa kwake ndio unaona matokeo. Haendi. Kile kipigwa anageuka na okota na penalty tuendelee.
Huyu huyu Diarra.
Diarra kama mechi haipendi au umeshakosea katika kuipanga, yeye ashughuliki. Wala hawezi kuambia sasa kudaka, lakini mtaona vitendo vyake. Kipigwa yumo, anaokota na apendi. Ndio alivyo yule jamaa yule. Kwa sababu Blaza naweka kaa ufanyie ndio sahihi ilivyo.
Umefanyia utafiti haya mambo unaongea.
Ndio sahihi ilivyo. Tatizo la Yanga sio walimu, tatizo la Yanga ni injinia.
Sasa tatizo lake mnalionea wapi Young Africans?
Kama unapewa ripoti unashindwa kuitekeleza. Wewe unakwenda kujaza wachezaji wa mbele. Hesabu wachezaji wa mbele Yanga zaidi ya 10 forward kule mbele. Huku nyuma kwa tatu tu, beki tatu.
Kwa nini yeye ashiriki kupanga wachezaji wakati yeye?
Sio naelewa. Iangalie lineup Yanga alikuwa anahitaji. Wameondoa magoli mengi kwenye ligi iliyopita. Kulikuwa na sababu gani ya kuongeza watu wa kwenda kustarehe pale, kwenda kulala usingizi pale? Umeacha kwenda kuweka beki kutafuta. Ripoti ya mwalimu ilikuwa ni sahihi, ndio haya yanatokea katika Yanga. Na Yanga wana bahati break ya FIFA. Kumekuwa na mechi zinaendelea, Yanga alikuwa anakwenda kufungwa tena. Blaza, Yanga Mungu anawapenda, lakini
Kwa hiyo walipoanguka ni kwenye usajili wa dirisha kubwa.
bas leo mimi naitoa Yanga kwenye ubingwa wa Tanzania.
Wewe Masatu.
Mimi naitoa. Kwa sababu huyu mwalimu tayari kashakuja na kashawaambia hataki mlevi, hataki mvuta bangi, unanielewa?
Wala mvuta shisha.
Wala mvuta shisha hataki. Na hataki mchezaji mwenye umri mkubwa. Wachezaji wa Yanga wote wana umri mkubwa.
Hadi la umri ameliongeza.
Sasa kwa atafanyaje mwalimu? Mwalimu kashawaambia sitaki mchezaji mwenye umri mkubwa, sitaki shisha, sitaki bangi, sitaki pombe, sitaki starehe. Wale walishazoea tayari wana umri mkubwa, ni watu wa starehe. Aje wajue tabia zao. Aje aunganishe timu. Brother,
Zoezi refu hilo.
basi tuamini kwamba Yanga wahitaji mwalimu ni formality tu, kwamba wanashinda kwa njia wanazozijua, si kwa ajili ya taaluma ya mwalimu. Kwa sababu ni jambo lisiowezekana ndani ya wiki mbili unakwenda kwenye klabu bingwa barani Afrika, timu ilishaiparaganya mwalimu. Bora angebaki hata mwalimu mmoja. Wote walimu umeondoa, umeleta walimu wapya wote.
Benchi la ufundi umetoa
Wote.
limeondoka lile.
Bado miezi mingapi kwenda, bado siku kama 45 kwenda dirisha ya usajili. Kwa nini wasisubiri dirisha ya usajili lifanyike ndio muondoe? Lakini wanajua huyu ataongea. Na kwa wazungu wa nzuri sio kama Waswahili. Lakini ingekuwa kama mimi, ningeita vimbi hapa. Sulimona nani? Yule nani yule Mkongo yule. Yule Mkongo yule mwalimu wake Mwinyi alisema tatizo la Yanga ni injinia.
Mwinyi Zahera.
Wao kuingilia tatizo hamna. Aisha kusema. Lakini kwa sababu mzungu kashaacha
Lakini ile tatizo la injinia mnaliona tu wana Simba.
Watajiona sisi tunataka lizidi. Wanasema tunaliombea dua lizidi kabisa, na wala asimsikilize mtu yoyote, injinia endelee anavyoendelea.
Mzee Masatu bwana.
Haki yangu mimi namuomba Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi.
Anawashauri yule rais akosi washauri, anawashauri.
Ushauri bahati nzuri mtu autekeleze au aukubali au asiukubali. Ushauri mtu ambaye anaweza ni yali hilo ni nani, lakini yesei ni yeye.
Jambo la hiari.
Tena omba azidishe kabisa anavyotaka, azidishe.
Yaani shida yako ipate njaa wewe upate nafasi.
Aso ndio tunachokiomba.
Na ndio maana unasema engineer hivi engineer vipi.
Engineer kama vile engineer ni mzuri, kiongozi mzuri katika Yanga, amepata kiongozi bora, waendelee kuwa naye.
Ila Yanga iko vizuri. Na wanajivunia kuwa naye.
Na ndio wanaendelea na ndio tunaomba Mwenyezi Mungu aendelee naye hivyo hivyo.
Na mafanikio aliyopata makubwa. Rais.
Lakini sasa ndio wanakwenda kuzama kwenye tope. Brother, kama Yanga wanatoboa, nitajua duniani uchawi upo.
Yaani wakitoboa kuchukua ubingwa.
Kwenye shirikisho waende wale finali.
Ashirikisho hapo klabu bingwa.
Na ni klabu bingwa waende, yani kila mashindano ya kafu waende. Nitakuwa najua mpira kumbe uhitaji taaluma
Yaani Young Africans wakifika robo finali klabu bingwa utaamini ushirikina.
sana sana, nitaamini hilo mimi. Blaza, ukienda kitakwimu za kimpira kitaalamu, Yanga ameshaharibu. Mwalimu akae ajue tabia ya wachezaji, ajue mchezaji mmoja mmoja. Hawa tayari waishazoea. Unajua unapopewa timu mapema kwenye dirisha kubwa la usajili ukawa nao, una zaidi ya mwezi mmoja, unakwenda kuitengeneza timu unavyotaka wewe. Na wale wachezaji waweze kuelewa. Sasa wachezaji hawa pia bado wana mashaka na mwalimu. Mwalimu hata nikubali. Wakati mwingine anajihisi mimi umri umeshakwenda. Huyu mwalimu aliyekuja anapenda wachezaji wa aina gani? Ni wadogo wadogo, wazee ama wachezaji wa aina gani? Hawajui wachezaji wote. Mpaka waje akili ikae watengeneza timu hiyo. Mashindano hayajaisha.
Yatakuwa yameisha.
Mashindano yatakuwa bado hapo.
Yatakuwa yameisha.
Mimi niwashukuru tu viongozi wa klabu ya Simba, waendelee na programu walivyoitengeneza. Sisi tuko pamoja nao, wakubali programu ya mwalimu kila anachowapelekea. Tuendelee na mapambano ya kutaka kuongeza wachezaji wawili watatu itakavyojitokea. Ni jambo jema, sisi tuko pamoja nao.
Nafasi kwa Watanzania hii leo, sitaki kusema Yanga, sitaki kusema Simba wala Azam. Lipi unalo kama nukta yako?
Mimi ni waombe wa Tanzania wote kwa timu ya taifa, dua na sala zinatakiwa, mwenye kujua lake tupate ushindi. Hakuna CV kubwa kama taifa kama qualify kwenda AFCON, unakwenda kuangalia timu zako ambazo ziko kule, timu 30 na kitu zinabaki 16, zinabaki 8, zinabaki 4, zinabaki 2. Ni jambo la kujivunia. Siasa imesharudi kwenye mpira. Hili jambo tuungane na TFF, tuungane na wachezaji wetu kuwapa moyo, tushirikiane, tuwe kitu kimoja. Kila mwenye wazo lake analoweza, kama anaweza kuwafikishia wahusika wafikishie, lakini tuombe dua katika hili kwamba kwa gini linawezekana. Ni kweli kama alivyosema Mtitu, wale ni wenyeji sana kwenye mashindano haya, haya mashindano ni ya kwao, lakini hata pia na sisi experience na uzoefu tumeshaupata tayari, kwa sababu na sisi sio wageni sana kwenye mashindano, na sisi kwenye chungu hicho tumo, tuna nao pamoja. Kwa hiyo tupambane kwa kile tutakavyoweza kuweza. Mashabiki waitikie, wanunue tiketi kwa wingi, tujaze uwanja, tukasapoti wachezaji wetu. Nina imani kwa timu jinsi ilivyo tunaweza kupata ushindi.
Nukta yetu hapa stesheni hii leo tunaiweka kwa waombolezaji, na sisi tukiwa ni miongoni kulingana na kile ambacho kimetufika pale Kariakoo, maafa yaliyowafika ni yetu sote wa Tanzania. Kwa hiyo dua zetu, sala zetu tunazielekeza huko kubwa, hasa Mwenyezi Mungu azidi kuwatia ngumu, kuwatia nguvu wale wote walioondokewa na wapendwa wao, na ni wakati mgumu, lakini faraja yetu itawapa nguvu na kukubaliana na kile ambacho kimetokea.
Amin, amin, amin. Amin. Amin.
Nasema Bwana ametoa na Bwana ametoa kwa wale wote waliotangulia mbele ya haki, jina lake lizidi kuhimidiwa.
Amin, amin, amin. Amin, amin, amin.